Wakati jua lilipokuwa likizama taratibu kwenye anga la Tianjin, likitoa mwanga wa dhahabu juu ya majengo ya kisasa ya bandari, ndani ya ukumbi mkubwa wa mkutano wa kilele cha Shanghai Cooperation Organization, mawaziri na maraisi walikuwa wakiendelea na mazungumzo ya kawaida ya diplomasia yenye semi na maneno yaliyopimwa kwa uangalifu. Lakini ghafla hewa ilibadilika pale msemo wa wahenga kuwa adui wa adui yako ni rafiki yangu. Watu waligeuza vichwa vyao na kutazama nyuma walipoona viongozi watatu waliotajwa mara kwa mara kwenye vichwa vya habari vya dunia, Xi Jinping, Vladimir Putin na Narendra Modi, wamesimama pamoja pembeni ya ukumbi wakishikana mikono na kuachia vicheko vya kidosi. Hakukuwa na maandiko ya hotuba mikononi mwao wala kamera za matangazo ya moja kwa moja mbele yao. Walikuwa tu watu watatu na baadhi ya wafuasi wao wakizungumza kama marafiki wa zamani. Mwanzo ilikuwa ni tabasamu dogo, kisha vicheko vidogo, halafu ghafla wakacheka kwa sauti moja. Kamera zilizokuwa zikinyemelea kila harakati zao zilinasa tukio hilo, na muda mfupi baadaye picha hizo zikazunguka dunia nzima. Kwa mamilioni ya watu, picha hiyo ilikuwa ya ajabu. Je, si hawa ndio viongozi ambao mara nyingi huzungumziwa kama wapinzani, washindani wa kijiografia na wawakilishi wa maono yaliyopingana? Je, vicheko hivyo vilimaanisha nini? Kwa wakazi wa Tianjin waliokuwa nje ya ukumbi, labda haikuwa chochote zaidi ya watu watatu wakifurahi. Lakini kwa dunia ilikuwa ni taswira yenye tafsiri nyingi. Kwanza, ishara ya mshikamano kati ya nguvu tatu kubwa za Asia, ujumbe wa kisiasa kwa Magharibi kwa tofauti zao za ndani haziwazuii kushirikiana, au huenda ilikuwa tu sekunde za ubinadamu zikionyesha kuwa hata vigogo wa dunia hucheka na kufurahi. Katika dunia yenye misuguano ya vita, migawanyiko ya kiuchumi na mvutano wa kidiplomasia, tabasamu tatu hizo Tianjin zimeacha fumbo. Je, zilikuwa mwanzo wa ukurasa mpya au tu picha ya nadra ya marafiki wa muda mfupi?